Na siku ya leo tutaangalia falsafa ya Afrika katika eneo la uhuru wa kiuchumi. Falsafa ya Afrika katika eneo la uhuru wa kiuchumi. Mara nyingi huwa nadili na falsafa. Imani yangu inasema falsafa ndio inayoamua mafanikio au kushindwa kwa jambo fulani. Mafanikio makubwa ya taasisi au taifa huwa yanategemeana na falsafa ya taifa. Inaweza ikawa falsafa ya jumla au falsafa ya kiongozi. Ndio maana wakati mmoja John Magufuli falsafa yake ilikuwa ni kwamba Tanzania tunaweza kujisimamia na kwa fedha yetu tunaweza kujenga miradi mikubwa. Ndio ilikuwa falsafa yake kwamba okay, tunaweza. Kwa hiyo Magufuli aliamini hivyo na falsafa yake ilimsaidia kujenga baadhi ya miradi na kusimamia baadhi ya maendeleo. Kwa nini nasema falsafa? Namba moja, falsafa ni dhana au ni nadharia inayojengeka kutokana na imani ya mtu, mtazamo wake, lakini pia mazingira aliyoyapitia. Kwa hiyo falsafa ni nadharia tu inayojengeka, na ndio maana kuna wakati nilisema umaskini ni falsafa iliyotengenezwa Afrika, maanake ni nadharia, si halisi. Wa Afrika si maskini. Kwa hiyo ili Afrika iwe maskini, kuna nadharia ilitengenezwa ili tuwe na mtazamo huo, tuitazame Afrika kama maskini, na hii ilijengwa au ilitengenezwa kutokana na mazingira ya ukoloni tuliyopitia kama Afrika. Falsafa mara kadhaa huwa inategemeana na imani yako ulio nayo. Ndio maana nasema imani ulio nayo ukichanganya na jinsi unavyotazama mambo, ukichanganya na mazingira yako, basi ndio unapata falsafa. Na falsafa hizi huwa zinatofautiana kutokana na mazingira. Ukichukua watu 10 kutoka Afrika na watu 10 kutoka bara la Asia, ukawaweka pamoja, ukawauliza wana mtazamo gani au wana falsafa gani juu ya ukosefu wa ajira, utagundua Afrika inaweza ikawa ina mtazamo tofauti na Asia. Kwa nini wakawa na mtazamo tofauti? Ni kwa sababu ya mazingira na imani ya jinsi wanavyotazama hilo swala, jinsi wanavyotazama swala la kukosa ajira kwao wanatazamaji. Na falsafa hii, tunaposema falsafa, falsafa haipatikani kwa hiari. Falsafa inapatikana baada ya muda mrefu sana. Ukikaa baada ya muda mrefu sana wa maisha, mateso na nini, ndiyo sasa unajenga falsafa. Kwa mfano, mtu aliyepitia njaa kwa muda mrefu, falsafa yake ya maisha itakuwa maisha ya kukosa chakula ni maisha magumu kuliko maisha yote duniani. Kwa nini? Kwa sababu amekosa chakula kwa muda mrefu. Lakini falsafa pia haibadiliki kwa bunduki. Hauwezi ukabadilisha falsafa kwa bunduki, kwa sababu falsafa ni nadharia tu. Kwa mfano, wa mwaka mmoja mtu mmoja anaitwa Kinjekitile Ngwale, baada ya vita, wakati wa vita aliwapatia watu nadharia kwamba okay, vita hii tutashinda, lakini tutahitaji kuwa na maji. Tutahitaji kuwa na maji. Kwa hiyo nenda vitani ukiwa umechukua bunduki, kisu au lungu, lakini hakikisha una maji mfukoni. Kwa hiyo unapoenda kupigana, risasi ikipigwa, wewe sema tu maji. Na ile falsafa iliwafanya waweze kushinda vita, kwa sababu wakati ule waliamka kwa ujasiri mkubwa sana, wakaenda huko wanamsogelea mkoloni, kwa sababu zamani kuna falsafa ilijengeka kwamba wazungu hawafi. Kwa hiyo ile falsafa ikasema okay, hata kama hafi, hata kama akiwa na bunduki, siogopi bunduki na isogelea kwa sababu nina maji mfukoni. Kwa hiyo ile falsafa ya mimi naweza, wengine wanasema ni vita ya majimaji, lakini mimi naweza nikasema ile si vita ya majimaji, ile ni falsafa ya majimaji. Kwa hiyo ili washinde ile vita aliwajengea falsafa hiyo, na ile falsafa ilisaidia, aliwatengenezea falsafa ya namna hiyo, na falsafa iliwasaidia kushinda. Sasa basi, falsafa zetu tulizo nazo ndizo zinazotukwamisha katika maendeleo, katika taasisi, na falsafa inaweza ikawa ni falsafa ya taifa au falsafa ya mtu mmoja mmoja. Mara kadhaa huwa nasema uchumi wa taifa haupimwi kwa fedha zilizo mikononi mwa serikali, bali inapimwa na pato la mtu mmoja mmoja katika taifa. Kwa hivyo falsafa mbovu Kwa mtu mmoja mmoja inaweza ikatengeneza falsafa mbovu kwa taifa zima. Na tukitaka tubadilishe falsafa ya taifa, sharti tubadilishe falsafa ya mtu mmoja mmoja. Naweza nikasema tu ni kama gari, wanapenda kutoa mfano, ni kama gari, gari lina tairi nne. Na uimara wa gari inategemeana na uimara wa tairi zote, tairi moja moja, ili likiwa imara, hili imara, lile imara na lile imara, basi ndio tunapata sasa matairi yote manne yakiwa imara. Tairi moja likiwa bovu, hatuwezi tukasema tuna gari imara, maana yake imeafifisha uimara wa gari. Sasa binafsi yangu naamini nini? Imani yangu inaniambia hivi: baada ya utumwa wa muda mrefu na umaskini na mateso tuliojenga na mateso tuliopitia Afrika, baada ya mateso, utumwa na muda wa muda mrefu kama Afrika tuliopitia, Afrika tulijenga mitazamo na imani na falsafa mbalimbali. Na miongoni mwa falsafa ambazo tulizijenga Afrika, namba moja ni pamoja na hii: ubinafsi ni chanzo cha mafanikio binafsi. Hii ni falsafa ya Kiafrika. Afrika tunaamini katika ubinafsi. Ndio maana hata ukiona mchungaji akipata kanisa anatamani liwe la kwake, aweke picha yake kubwa pale mbele, madhabahu anaiprotect, usiguse madhabahu, Bwana ameniambia. Kwa hiyo Africa ni don't touch this. Manake anakuandaa kanisa lake, haliandai kuwa na wahubiri wengi, natakiwa yeye ndo asimame kama hivi aseme nao, hapa ni pa kwangu. Hasa ile hali ya ubinafsi, akiwa na magari, akiwa na majumba makubwa. Kwa hiyo ile ndio falsafa ambayo anaamini katika ubinafsi, yani anaamini hapo ndipo yuko salama. Lakini tofauti na watu wengine wa mataifa mengine, mtu akipata taasisi, umeona kama makanisa fulani yaliyotoka Ulaya, walitengeneza mfumo wa taasisi yakaenea mpaka huku na wapi na kwingine na kwingine, kwa sababu hawakutaka iwe mali ya mtu mmoja. Sasa, lakini Afrika tulitengeneza dhana ya ubinafsi, na hii ilitokana na utumwa. Baada ya kuwa tulipokuwa watumwa tuliaminishwa kwamba unatakiwa kuwa peke yako peke yako. Nilicheka sana kampuni moja, wakati mmoja mtu mmoja alitoa mfano akasema wakoloni wakati wanalipa mishahara walikuwa wanaita mtu mmoja mmoja, afu wanakuambia I say wewe tunakulipa shilingi 100,000, ila usiwaambie wenzako, ni wewe tu ndio tunakulipa shilingi 100,000, au wenzako wote tunawapa 50,000 50,000. Kwa hiyo wakisikia watakuonea wivu. Kwa hiyo kaa kimya. Kwa hiyo unaondoka ukiwa kimya kimya na mbinafsi, huwaambii wenzako, ukiwa unaamini wewe upo salama. Na mwingine naye wanamuita naye hivyo hivyo. Anasema bwana, tunakupa 100,000, umeona huyo aliyotoka sasa hivi? Huyo tumemwambia tunamlipa 50,000. Kwa hiyo ni wewe tu ndio tunakupa 100,000. Kwa hiyo walitujengea falsafa hiyo ya ubinafsi wa kila mtu kuwa na kujiona yeye mwenyewe anatosha. Na athari ya ubinafsi, tunashindwa wakati mwingine kuanzisha taasisi na makampuni, kwa sababu kila mtu anapotafakari maisha kwa falsafa ya Kiafrika anatafakari kuhusiana na matatizo yake. Ndio maana hata malengo makubwa na ndoto kubwa za Kiafrika ni kwa ajili ya maisha yao wenyewe. Ukikamata watu 100 ukakaa nao, malengo yake ni anasema nataka niwe na nyumba kali, ni siku moja nitatembelea gari kali, lakini hasemi nataka nifanye jambo fulani litakalosaidia wengine. Na wengi waliofanikiwa waliishi maisha yao kwa ajili ya wengine. Ukiona wote waliofanikiwa wanafikiri matatizo ya wengine, namna wanavyoweza kutatua matatizo ya wengine na si ya kwao. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Afrika dhana ya ubinafsi imekuwa imetujenga kwa kiwango kipana sana. Lakini namba mbili, tunaamini hakuna mafanikio pasipo mateso. Africa is that we believe that. Baada ya kuwa tumeteseka na ukoloni kwa muda mrefu, tukachapa mijeledi, tukafanya kazi, ile hali ikabaki kichwani, kumbe okay, ili tupate sana au tupate kitu fulani ni lazima tuteseke, ni lazima tupitie hali ngumu. Lazima angalau tuteseke sana. Peke yake tukikaa tu kwa amani, mambo marahisi marahisi hayawezi kutufanyisha hatuwezi kufanikiwa. Na ndio maana Afrika tunaamini katika kutumia nguvu. Tunaamini kazi kubwa ni nguvu kubwa. Ndio maana leo ukimuita fundi, bwana, gari yangu imeharibika haiwaki, fundi akaja akafungua bonnet kwanza, akafunga, akasema hebu washa, akawasha gari kidogo, akalisikiliza, then akasema okay, hakuna shida. Akafungua tu bonnet, akarekebisha tu kama dakika 2, akafunga, afu akakwambia 70,000. Anasema 70,000 tu dakika 2. Yaani kufungua tu nati hapo na kurudishia ni 70,000. Anasahau yeye anaamini ili ulipo 70,000 ni lazima uje na jeki. Ndio maana wakati mwingine mafundi wanakuwa waongo, kwa sababu anajua tatizo ni kidogo tu, lakini lazima aje na jeki, lazima aje na Na mavitu makubwa makubwa hapo, afungue gari, afungue, atoe betri, vitu ambavyo havihusiani, ili akisema 70,000 ukubali. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini mafanikio ni mateso, kwamba ili umpe hiyo 70,000 ni lazima uone ametumia nguvu kubwa, ameteseka, ila hatuamini katika akili. Kumbuka mahali aliporekebisha tu kwa dakika moja, alitumia muda mrefu kujifunza. Anaweza akawa alitumia miaka 5 kujifunza. Kwa baada ya kujifunza akaitazama hiyo gari hapo, akaona okay, ina changamoto fulani. Kwa akarekebisha tu kwa dakika moja tu hapo, mambo yakakaa. Okay, lakini pia tukajengewa falsafa ya uvivu. Hatupendi kufanya kazi. Hatupendi kufanya kazi. Uvivu kwetu imekuwa ni falsafa kwa sababu baada ya ukoloni tulitumikishwa sana, tulifanya kazi kwa bidii, hatukulipwa stahiki yetu, tulizulumika wakati mwingine. Kwa hiyo baada ya kuzulumika na kuona kwamba okay, tumetumikishwa, tumechapwa mijeredi, baadaye tukachukia kazi. Niliwahi kusema hapo kwamba mtu aliyefanya kazi kwa mateso, siku akiwa huru ataichukia kazi aliyokuwa anaifanya. Hata wewe kama ulikuwa unaamshwa wakati tunasoma shuleni, nakumbuka sisi tulikuwa tunaamshwa morning prep, tunaamshwa saa 11, wakati mwingine saa 10, unaamshwa saa 10 kwenda kusoma asubuhi. Yaani nilikuwa sipendi kweli, na tunaamshwa kwa viboko. Kwa hiyo nilipoacha shule tu, cha kwanza kukifanya ni kuachana na kuamka saa 10. Ndivyo ilivyo maisha. Kwa hiyo kazi tulizofanyishwa kwa kutumikishwa, kilimo tulifanyishwa kwa mateso, baada ya wakoloni kuondoka tukawa huru, tukachukia kilimo. Kwa hiyo tukatengenezewa dhana ya uvivu. Na hiyo ndio falsafa iliyojengwa. Kwa hiyo hakuna Mwafrika mvivu, ni falsafa tu ilijengwa hapo. Lakini pia kwa sababu ya mateso hayo, tukaamini thamani ya maisha hupimwa na kiwango cha fedha. Mtu mmoja alikuwa tu ni hana makazi maalum, tunasema wale ni homeless, watu wasio na makazi wanalala tu nje. Alipata stress akaenda kwenye daraja kubwa, akawa anataka kujirusha kule chini. Baadaye polisi waliposikia walitoka na vifaa, unaona mitambo waliokuja nayo pale, crane, sijui nini, helikopta, wanakuja kuokoa maisha ya mtu ambaye ni maskini kabisa. Wao wanathamini maisha. Mbwa, wakati mwingine mbwa tu anaweza akanasa kwenye shimo hapo, wakathamini maisha yake. Wako tayari hata kutumia hata milioni 100 kuokoa uhai wa mbwa peke yake. Hata hapa ilitokea Arusha, mzungu mmoja mbwa wake alipotea, akasema nitampa zawadi ya milioni 6 mtu atakayempata mbwa wake. Wanathamini maisha. Lakini Afrika thamani ya maisha inategemeana na fedha ulizo nazo. Hauna fedha, hauna thamani. Na hii ni falsafa iliyojengeka kutokana na utumwa. Baada ya kutumikishwa kwa muda mrefu, baada ya kuteseka katika ukoloni, maisha yetu yakawa hayana thamani mpaka mtu uwe na fedha. Ukiona. Lakini namba 5, tunaamini hakuna maisha pasipo kuajiriwa, hakuna maisha bora pasipo ajira. Ili uwe na maisha bora Afrika ni lazima uajiriwe. Yes, hii ni falsafa kwa sababu tulijengewa hiyo, and I believe that tukaamini hivyo. And number 4, vyombo vya dola vinapaswa kuogopa. Moja kati ya falsafa kubwa sana ambayo Afrika ilitokea ni hii, kuamini kwamba vyombo vya dola vinapaswa kuogopwa. Leo mkiwa kwenye daladala, hususan huku kwetu, ukiwa Afrika, naweza ukawa tu kwenye daladala, kwenye usafiri wako, ghafla akaingia mwanajeshi. Kwanza kondakta anaogopa hata kuomba nauli. Alafu kama kuna story mlikuwa mnapiga, ghafla mnakaa kimya, hata kama tu alikuwa amepanda tu anaenda somewhere. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa utumwa polisi walitumika kuchapa mijeledi, ukisimama tu viboko, akija mabuti. Kwa hiyo ile dhana bado tunayo na imerisishwa kizazi na kizazi. Maana leo mahali popote ukiona polisi watu wanaanza hata kama hawana kosa wanaanza kuogopa. Mnaweza mkawa tu mahali mnacheza draft au mnacheza pool table, wakaja tu polisi hapo kwa lengo tu la kupiga story, watu wakaanza kukimbia. Sasa hii iko Afrika, mahali pengine huwezi kukuta hali kama hiyo. Watu ambao hawakupitia mateso, vyombo vya dola ni marafiki tu, hawaogopi kwamba huyu ni waziri mkuu, huyu sijui ni rais, huyu sijui ni nani. Wanajisikia amani wakiwa naye. Leo si ajabu hata matatizo madogo tu kwenda kwenye ofisi ya mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, watu wanaogopa vyombo vya dola kwa sababu Afrika tumeteseka sana, tulipigwa sana wakati huo na watu hawa waliovalia nguo kama za askari. Kwa hiyo leo tukiwaona askari tunaona hatuko sehemu salama. Sasa falsafa hizi zilizotokea Afrika zikazaa mambo yafuatayo. Namba 1, zilizaa viongozi wengi wasiotenda haki Afrika. Baada ya kuwa na falsafa hii, tukawa na viongozi wasiotenda haki, wasiojali maisha ya wengine, wapo tayari hata kuuza haki za wengine ili wao wajinufaishe.
Sasa baada ya utumwa, baada ya ukoloni, tukaona maisha ya watu wengine hawana thamani, ikajenga ubinafsi. Kwa hiyo tukawa na viongozi wa namna hiyo. Yes, kwa hiyo wachache wanajirundikia mali. Lakini pia ikalenga tunaogopa watu weupe. Wakati wa koloni wanatutumikisha, tulichapwa mijeledi, wakatuaminisha hawa watu hawafi. Kwa hiyo baadaye tukawa tunaogopa watu weupe. Yes, lakini pia ikaleta uvivu. Ikaleta uvivu miongoni mwetu, lakini pia watu wanatamani kupata ajira kuliko kujiajiri au kutengeneza makampuni na taasisi mbalimbali. But all in all, Timotheo katika ile kitabu cha Timotheo wa pili mstari wa sura ile Timotheo wa pili 1 mstari wa 7, Biblia inasema kwa maana Mungu hakutuumbia roho ya woga. Ikiwa ina maana falsafa hizi zote zilizotokea Afrika na pamoja na yote haya, bado tuna uwezo wa kujenga roho ya ujasiri. Maandiko yanasema Mungu hakutuumbia roho ya woga. Ikiwa na maana we have power na tuna nguvu ya kufanya mabadiliko makubwa kama tukiwa na ujasiri ndani yetu. Nakumbuka falsafa ya Yesu Kristo. Yesu Kristo alikuwa na falsafa ya kwamba nothing is impossible if you believe. Yesu alikuja na falsafa hiyo kwamba hakuna kinachoshindikana kwa mtu aaminie. Ili mradi tu unaamini, hakuna kinachoshindikana. Na hii ndio falsafa ambayo tunapaswa kutembea nayo. Si Muislamu, si mpagani, si Mkristo, imani ndiyo msingi. Chochote utakachoamini basi kitatokea. Yesu alikuja na falsafa hiyo isiyojengwa katika misingi ya dini yoyote. Kwa bahati mbaya, Wakristo walijimilikisha kwamba okay, Yesu ni wa kwao, Biblia ni ya kwao. Lakini si mtu wa dini fulani. Falsafa yake imekuwa ikisaidia hata maisha yangu. Falsafa ya Yesu Kristo ya miaka ya nyuma iliyopita inasema hakuna kinachoshindikana kama tukiamini. So I believe that Africa tunaweza mambo makubwa kama tukiamini. Hopefully I believe that. Na ninaamini tunaweza kujenga mambo makubwa sana tukiamini. Na tukiamini tunaweza kufanya zaidi ya pale ambapo tunatakiwa kufanya. Inawezekana unatufuatilia kwa njia ya radio. Inawezekana pia unatufuatilia kwa njia ya mitandao yetu ya YouTube, ya TikTok. Nikwambie, hakuna jambo ambalo linashindikana ukiamini. Haijalishi umekuwa na falsafa gani. Ili mradi ukibadilisha leo mtazamo na jinsi unavyoamini, inawezekana kabisa kuishi maisha mapya tofauti na yale ya zamani. Inawezekana. Kwa hiyo usikate tamaa wala usishindwe. Hata tutakapokuwa na semina, nakumbuka nadhani ni tarehe 28 tutakuwa na semina Dar es Salaam pale Tabata. Kwenye semina tarehe 28 nitakufundisha mambo machache kuhusiana na uhuru wa uchumi, kwa sababu siku hiyo nataka tudili katika na eneo la uchumi peke yake. Wale watu ambao tunaenda nao kwenye grupu wanaanza sasa kujifunza, wanafunguliwa taratibu, wengine napata shuhuda mbalimbali. Kwa naendelea kufundisha si tu kwenye grupu, lakini pia tumekuwa na utaratibu wa kuwa na semina kwa Dar es Salaam tarehe 28 tena mwezi wa 6 tutakuwa na semina Tabata. Wale wasiofahamu ni pale CRDB Magengeni. Kwa hiyo inawezekana ukawa umekosa leo au unatamani pia kushiriki, basi ukaja pale CRDB Magengeni siku ya tarehe 28 mwezi wa 6 kuanzia saa 8 mchana. Nitakuwepo pale nikifundisha uhuru wa uchumi katika falsafa za Biblia ili tuendelee kujenga uchumi imara, na ninaamini inawezekana. Natamani tuwe na vitu vikubwa sana kama Afrika katika eneo la uchumi. Tujifunze vitu mbalimbali, tujenge unity, kutengana kuishe, tutengeneze taasisi na makampuni, wakutukutanishe watu mbalimbali ambao wanaweza miongoni mwa watu wanaokuja kwenye semina wengine ni IT, ni ma IT kutoka Malaysia, wengine ni wapi. Tukutane, tutengeneze mifumo, tutengeneze mataasisi, tutengeneze makampuni sisi kama Afrika, and I believe inawezekana. Dar es Salaam Tabata Magengeni. Kwa wakazi wa Dar es Salaam na walio nje ya Dar es Salaam wanaweza kufika siku hiyo. Nitazungumza kwa habari ya uhuru wa kiuchumi. Natamani vitu fulani tujenge hapo ambavyo vitakaa msingi.